Mpenzi na mfuatiliaji wa Sports Base TZ, kinachoendelea hivi sasa katika mkutano mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba cha mwaka 2023-24, basi mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu akitoa ufafanuzi juu ya mambo ambayo klabu ya Simba imekwisha kuyafanya miaka ya nyuma, na hao ndio unawaona wanachama ambao wamehudhuria mkutano huo mkuu wa klabu hiyo ambao ajenda kubwa ni kujadili mipango na mikakati ya wekundu hao wa Msimbazi Simba kuelekea mwaka wa mabadiliko katika klabu hiyo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Murtaza Mangungu ameongea mengi, moja ya ajenda yake akiwafafanulia wanachama klabu hiyo ni klabu kubwa, lakini pia imeshakwisha kufanya mambo makubwa hivi sasa barani Afrika, na tumeona miaka kadhaa imetinga katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa barani Afrika. Zote ni hizo ni juhudi za viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama tunavyowaona hapo wazee wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanasubiri na kusikiliza kinachoendelea hivi sasa katika mkutano huo mkuu wa klabu hiyo. Ni wanachama wengi wamejitokeza kuhudhuria kikao hichi ama mkutano huu ambao umekutanisha wanachama wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ingawa kuna tetesi zinasema kwamba tajiri Mohamed Dewji, moja ya ajenda nyingine ni kuzungumza suala la Mohamed Dewji ambapo kuhusu uwekezaji wake wa bilioni 20 ambazo aliziweka, lakini mchakato huo haukukamilika kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimeelezwa na tajiri huyo, na hivyo moja ajenda nyingine katika mkutano huo ni kujadili uwekezaji wa bilionea Mohamed Dewji katika klabu hiyo katika mwaka wa mabadiliko ambapo taarifa mbalimbali ama vyombo mbalimbali vimekuwa vikiripoti kuwa kuna uwezekano wa tajiri mwingine kuja katika zile asilimia 49, basi yeye akachukua asilimia chache kutoka kwa Mohamed Dewji. Mkutano huu umehudhuriwa na watu wengi na una mambo mengi ya kujadili kuelekea mwaka wa mabadiliko ndani ya klabu hiyo. Kama unavyoona wanachama wanazidi kuingia katika mkutano huo wakijiandikisha na kujisajili kuingia katika mkutano huo. Yapi maoni yako juu ya mkutano huu ambao unaendelea hivi sasa? Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii kwa pamoja nasi. Asante.